Watazamaji wa Hope Media NGBF, tunapenda kukualika katika kipindi hichi maalum sana jioni ya leo katika ufunguzi wa mahubiri haya makini, mahubiri ya Neema Inakutafuta. Na ni vizuri kabla sijaanza kwa lolote tumtangulize Mwenyezi Mungu, na huenda mapema kabisa nimuombe Mchungaji Halidi Juma Sadik aweze kutufungulia kipindi chetu kwa ombi la baraka jioni ya leo. Karibu.
Basi na tuinamishe nyuso zetu tunapoomba. Utukuzwe na kuhimidiwa Mungu wa mbinguni, Mungu unayeanzisha na kuhitimisha. Asante kwa ajili ya mianzo hii ya baraka katika masomo ya Neema Inakutafuta. Mungu, tunakuomba tunapoitafuta, nasi neema hii ikipita mahali mahali, basi inapowakuta watazamaji isituache na sisi. Yesu Kristo, endelea kugusa mikutano hii, mbariki mpenzi mtazamaji popote pale alipo, lakini Mungu tembea nasi kwa juma zima tukikuhimidi na kukushukuru katika neema hii. Tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina.
Amen. Nishukuru ombi hilo la baraka la Mchungaji Halidi Juma Sadik ambalo linatufungulia kipindi chetu jioni ya leo. Nipende pengine kukutambulisha ya kwamba wageni ambao niko nao studio leo ambao tutakuwa tukifanya mahojiano nao kujulisha kile ambacho kitakujia katika juma hili zima tangu tarehe hii ya 22 mpaka kuelekea tarehe ya 30. Na huenda nianze na upande wangu wa kushoto, japo mara nyingi huwa sio salama kuanza na upande wa kushoto. Watu wengi wanapenda kuchagua upande wa kuume, na pengine shehe utatuambia baadaye kwa nini wa kulia na isiwe kwa nini wa kushoto. Lakini kwa sababu ya umaalumu wa jambo hili na aliyeketi katika upande wangu kushoto, ni vyema nikaanza katika upande wa kushoto. Ningetamani ajitambulishe na kusema ni nani, na mimi nitakwambia kwamba juma hili yeye atakuwa akifanya nini. Itakuwa ni vizuri, na huenda msikilizaji angependa hata kusikia sauti yako. Ningeweza kukutambulisha, lakini ingekuwa vyema na yeye akasikika kwa sauti yake, lakini akakutajia majina yake vizuri kwa usahihi. Karibu mchungaji.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Enoch Sando, ni mwenyekiti na askofu wa kanisa la Adventista wa Sabato katika jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu. Asante sana.
Nashukuru sana Mchungaji Enoch Sando kama amekwisha kujitambulisha, mwenyekiti katika jimbo hili la Ukanda wa Dhahabu, huku ambapo makao makuu yako katika mji wa Kahama, ambapo vipindi hivi vinakujia mubashara kabisa. Huenda niende kabisa pembeni kabisa kule kwa mwanamama, na yeye atajitambulisha ya kwamba ni nani, na pengine nafasi yake katika jimbo la Ukanda wa Dhahabu ama Nyanza Goldberg Field. Karibu mama.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Bahati Kaitira. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake, watoto pamoja na elimu katika jimbo la Nyanza, ukanda wa dhahabu.
Naam.
Asante sana.
Karibu sana mama.
Asante.
Lakini huyu ambaye pia wewe unapomtazama unamuona akiwa amevalia kanzu, pengine naye ajitambulishe ya kwamba kwa majina ni nani na anahusika na nini katika jimbo la Ukanda wa Dhahabu. Maana wote hawa ni wakurugenzi, lakini huyu ni mwenyekiti ama ofisa katika jimbo hili la Ukanda wa Dhahabu. Karibu rafiki.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Khalid bin Sadiq Juma. Mimi ni mkurugenzi ama msaidizi wa askofu. Ninashughulika na mambo ya mahusiano baina ya umma wa Kiislamu, hawa ndugu zetu waliumini na waluminati muslimuna, vipenzi hivi katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasi wa Adventista wa Sabato. Kwa hiyo ninakaa kuunganisha baina ya Waislamu pamoja na Wakristo hasa katika dhehebu hili la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kwa nyanja yangu ninamsaidia askofu katika kiunganisho hicho, lakini sambamba na hilo ninafanya huduma kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Inaitwa Adventist Possibility Ministries. Kwa hiyo walemavu, wajane, yatima na vitu vya namna hiyo. Lakini pia ninafanya kitu kinaitwa huduma binafsi. Namna gani ambavyo tunalihudumia kanisa na nyanja ya upanuzi wa Injili na vitu vinavyofanana na hivyo. Asante sana presenter.
Ni kushukuru sana Mchungaji Lidi Sadik Juma kwa utambulisho huo, pamoja na mkurugenzi wa idara ya wana wa kike Madam Bahati Kaitira, pamoja na mwenyekiti wa jimbo Mchungaji Enoch Sando. Mimi ambaye ninakuletea vipindi hivi jioni leo si mwingine, ninaitwa Mchungaji Joshua Mbwambo, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano na idara ya uwakili katika jimbo letu la Ukanda wa Dhahabu. Ndiko niko na wewe mubashara kabisa kukujuza kile ambacho kitakuijia katika juma hili zima. Pengine nianze na mwenyekiti wa jimbo. Nini ambacho kipo katika tarehe ya 23 mpaka tarehe ya 30? Kuna kitu gani hapo? Tukiiteje hapo? Maana ni kama takribani siku karibia 7 mfululizo. Kuna nini hapo? Mpendwa mtazamaji huenda angetamani kujua.
Naam, asante sana Mbwambo. Juma hili kuanzia tarehe 20 kuelekea 30 ni juma la pekee sana, juma la baraka.
Amen. Amen.
Limechaguliwa maalum kama juma la uamsho.
Amen.
Na ndio maana lina kichwa kinasema neema inakutafuta.
Na.
Ni juma ambalo hakuna mtu anapaswa kukosa, maana ni juma ambalo watu watakuwa wakiunganishwa na mbingu.
Amen.
Na baadaye kidogo tutasema zaidi juu ya neema. Asante sana.
Asante sana. Mchungaji Enoch Sando ni kama anataka kutufungulia kabisa, kutuambia kwamba juma hili kutakuwa na mahubiri yenye kutuleta karibu na Mungu yaliyosheheni jumbe mbalimbali ambayo kiini chake ni kutaka kutuonyesha ile neema inayokutafuta. Lakini pengine nikujuze tu ya kwamba sio kipindi hicho tu ambacho kitakuwepo. Pengine mkurugenzi Bahati Kaitira, wewe utakuwa ukifanya nini katika juma hilo ambalo mwenyekiti amekwisha kulitambulisha tarehe 23 mpaka tarehe 30? Wewe utakuwa unahusika na nini katika juma hilo, ama kutakuwa na kipindi gani kingine tofauti na mahubiri haya ya neema inakutafuta?
Asante sana Pastor Mbwambo. Unajua sio neema tu inanitafuta kupitia maandiko, lakini namshangaa sana huyu Yesu ya kwamba juma hili ameamua kututafuta katika afya.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo tutakuwa na masomo maalum kwa ajili ya afya ya familia.
Ndio.
Si swala la afya tu, afya ya familia.
Afya ya familia.
Na hivyo tutaziona familia zikipona. Na katika afya hii tutaiona haishii tu katika swala la chakula, lakini swala la mahusiano, lakini katika swala pia la jamii, na hivyo afya ya jamii pia itapona.
Ndio. Asante sana.
Asante.
Ni kama nikuchokoze hivi kidogo kabla sijakwenda mbali. Labda unaposema afya ya familia, hivi kuna afya ya familia au afya ni ya mtu? Yaani mume na mke wanaweza wakasema tunaumwa, yani ikoje hiyo? Natamani kujua kwamba kuna muunganiko gani unaotaka kutuwekea hapo kati ya afya na mambo ya familia hapo, afya ya familia. Hebu liweke vizuri Mama Kaitira tafadhali.
Asante sana ndugu mtazamaji, naamini utaungana na mimi kwamba mara nyingi tukisikia habari ya afya tunajua ni mazoezi. Tukisikia habari ya afya tunajua ni matibabu.
Ndio.
Lakini leo vipindi vyetu vinakuja kwa wiki hii vinatuonyesha namna gani familia nzima kwa swala la kimwili, la kiroho, lakini pia kwa swala la afya katika masuala ya tiba linaenda kuwa sawa sawa, kwa sababu neema imeshuka pale.
Sawa sawa. Amen.
Na hivyo tunaposema afya ya familia tunamaanisha kwamba baba, mama na mtoto watakuwa sawa sawa wakiurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Ni kama madamu Mama Bahati anataka kutupeleka kusema ya kwamba juma hili ukifuatilia mahubiri haya kupitia YouTube, Hope Media NGBF, ni kama vile ukae na mke wako alafu ukae na watoto wako, yani familia nzima, ili muweze kupakua kile ambacho watakuwa wataalamu hawa wa afya watakuwa wakikuletea.
Asante sana. Kweli kabisa, si kwamba tu ukae naye, na hata akiwa mbali atakuja.
Tunashukuru sana. Ndio. Amen.
Ninaamini kwa sababu neema itafika, atakuja. Nyumba zilizougua zitapona. Asante sana Pastor.
Na kushukuru sana. Labda pengine nikugeukie Mchungaji Halid Sadik Juma kama alivyokwisha kujitambulisha na kitengo hicho maalum kabisa cha mahusiano kati ya umma wa Kiislamu vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui nimetamka vizuri hapo, alafu na umma wa Kikristo hapa.
Naam. Naam.
Nini ambacho watu wakitazamie kwamba kuna kipindi huenda kinachohusiana na hicho ama kuna kitu gani hapo? Karibu tafadhali.
Ya, labda niseme Kitengo ninachokisimamia kinaitwa Adventist Muslim Relationship. Kwa hiyo ni mahusiano. Mara nyingi umma wa Kiislamu na madhehebu ya Kikristo yakikutana yanarumbana. Badala ya kufanya uchambuzi wa hoja na kuacha vitabu vizungumze, Qur'an iseme, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zizungumze, pale palipo na maswali basi shura ikifanyika, mashehe na maustazi na maulama watanielewa uzuri. Shura mkikaa pamoja, mkakaa mkaangalia elimu namna inavyozungumza juu ya vitabu hivi, basi litatuweka bayana na kutuletea mahusiano mazuri. Maana baina ya Waislamu na Wakristo hatuna haja ya kunyimana maji. Twaweza kukaa na tukafuturu, na twaweza kukaa na tukazungumza maneno yaliyo mazuri.
Haswa.
Maana ukiangalia vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile sura ya 5 ya Qur'an, ile aya 82, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habiba Rasulillah, kipenzi cha umma, anamwambia maneno mazito sana, na kikubwa anachomwambia ni kwamba utawakuta
Utakuwa unatumia vitabu vipi hivi? Labda uweke bayana kwamba utasoma Qur'ani, utasoma Biblia. Hebu ujuze umma huu unaokutazama na wengine mashehe pale huenda wanafuturu jioni ya leo waweze kuona namna ambavyo watabarikiwa katika mkutano huu.
na kama nilivyozungumza, nitazungumzia vitabu vyote viwili. Nitaizungumzia Qur'ani, nitaizungumzia Biblia. Na uzuri sizungumzi nikiwa gizani. Kama nilivyojitambulisha, jina langu mimi naitwa Khalid bin Sadiq Juma, mtoto wa Kizaramo kutoka Mzizima. Sisi watoto wa Pwani, na sio kwamba basi tumegumba mambo haya. Tuna uweredi na Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa tutazungumza juu ya vitabu vyote viwili. Na nitoe tu wito kwa Wakristo ya kwamba kuwa na vitabu hivi si dhambi, maadamu unapata elimu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia elimu, hata kama ikiwa China basi itafute.
Sawa. Sawa.
Na
Nikushukuru sana Mchungaji Khalid. Pengine nikugeukie sasa Mchungaji Enoch Sando. Wewe ambaye utakuwa unasimama kama kinara hivi katika mahubiri haya ya neema inakutafuta. Kwanza tu niseme tu ya kwamba binafsi yangu mimi ninakuombea sana. Ulimwengu umekata tamaa na uko katika hali fulani hivi ya kukosa matumaini. Ninaamini katika mikutano hii ambayo hata kwa siku 7 huenda kuna mtu anaweza akatiwa moyo. Pengine kwa nini nikuulize swali, kwa nini umechagua neno linalosema neema inakutafuta? Mchungaji Sando, kwa nini neema inakutafuta? Kwa nini umechagua jambo hili?
Asante sana Pastor Mbwambo. Kuzungumza habari ya neema,
Naam.
moja kwa moja unapata picha ya watu wawili.
Sawa.
Mmoja ambaye anastahili, kuna mwingine asiyestahili.
Ndio. Sawa.
Kuna mmoja mtenda dhambi, kuna mwingine mtendewa dhambi.
Sawa.
Kuna mmoja ana shida, ana maswaiba, ana kila aina ya adha, lakini kuna mwingine mwenye suluhisho. Sasa ukizungumzia tu makundi haya mawili, unaona picha ya neema hapo. Sasa kwa nini neema inakutafuta? Umesema vizuri, katika kipindi kama hiki ambapo ulimwengu umegubikwa na hofu, watu wengine wanahuzunika, wengine wamepoteza wapenzi wao, wengine wamepoteza wachungaji wao, majirani zao, marafiki.
Ndio. Ndio.
Watu wana hofu kubwa, na hapo ndipo anahitajika mtu ambaye atakwenda kuwatoa katika hofu hizo.
Sawa.
Ulimwengu wa leo umegubikwa na dhambi.
Sawa.
Wanadamu wanatenda wanavyotaka, lakini njia wanazozichagua zinawapeleka upotevuni.
Naam.
Anahitajika mtu ambaye atawatoa huko kutoka katika njia watakazozijutia baadaye na kuwaweka kwenye njia za uzima wa milele.
Sawa. Okay.
Hapo ndipo neema inaingia. Na Biblia katika Tito 2 mstari wa 11 anasema neema inayowaokoa wanadamu Imefunuliwa.
Amina.
Hiyo ni habari njema sana.
Amen.
Sasa iwaokoayo wanadamu si tu kutoka kwenye dhambi, si tu kutoka kwenye magonjwa ikiwemo na korona, si tu kutoka katika maswaiba mbalimbali, lakini inawaokoa katika ujumla wake, in its totality.
Naam. Ndio.
Hiyo ndiyo neema. Lakini ukijaribu kuangalia katika maandiko utagundua ya kwamba hii neema inatoka kwa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo mwasili wa neema, mwenye neema ni Mungu.
Amen.
Mimi naweza nikakutendea tendo la neema, lakini ni mpaka niwe na umungu ndani yangu.
Ndio.
Yaani Mungu huyu azaliwe ndani yangu, niwe naye ndani yangu, afanye makao ndani yangu, ndipo ninaweza nikamtendea Sheikh Khalid pale neema, naweza nikamtendea Madam Khalid pale neema, naweza nikamtendea mpenzi msikilizaji na mtazamaji neema, hata katika kuongea, hata katika kutenda, hata katika kuamua.
Sawa.
Lakini mwenye neema ni Mungu, na yeye ndiye ameamua kuifunua.
Amen.
Sasa niseme tu jambo moja muhimu kwamba
Niseme. Ndio.
neema ambayo Mungu ameifunua inamaanisha Mungu mwenyewe ameamua kuchukua hatua kwenda pale mwanadamu huyu aliyezidiwa alipo, aliyezidiwa na dhambi, aliyeharibikiwa afya, aliyezingirwa na hofu.
Sawa.
Huyu Mungu anaamua kuchukua hatua. Haombwi, hashurutishwi, lakini kwa huruma zake anapiga hatua kumwendea mwanadamu.
Amen.
Na wakati mwingine huyu mwanadamu hamhitaji, wakati mwingine huyu mwanadamu amemgeuzia kisogo, wakati mwingine huyu mwanadamu anamkejeli, anamtukana Mungu, lakini Mungu anasema nitakwenda alipo, nimtendee wema, maana ninapenda awe huru. Hiyo ni neema.
Amen.
Kwa hiyo ni upendeleo ambao Mungu anautoa kwa yule asiyeustahili ili aweze kuwekwa huru na kupata amani.
Amen. Ninaamini ya kwamba mtazamaji wa Hope Media NGBF kupitia YouTube unampata vizuri kabisa Mchungaji Enoch Sando, kile ambacho anatamani juma hili Mungu akifunue kwako na kwangu. Ni kama neno halisemi tunaitafuta neema. Neno linasema neema inakutafuta. Ili wazo ni kama mchungaji, kama nimekuelewa hapo, si mwanadamu anayeitafuta neema. Mungu anamtafuta mwanadamu ampe neema.
Amtendee neema.
Nikuulize swali la uchokozi Mchungaji Sando. Kwa hiyo sasa huyu mtazamaji anayesikiliza, je, kuna vigezo vya mtu anayetafutwa na hii neema? Yaani huyu naye anayesikiliza, na yeye inawezekana ni mteja au kuna watu maalum wanaotafutwa na hii neema? Tafadhali.
Yaani yule ambaye anahisi ni mchafu kabisa, hastahili kabisa, huyu ndiye mteja namba moja wa neema.
Amen.
Huyo ndiyo mteja namba moja wa neema. Yaani neema ikihisi kuna mtu ameharibikiwa sana, neema inapata nguvu. Na unajua tunapozungumza neema inakutafuta, tunamaanisha uwepo wa Mungu mwenyewe ukitembea kutafuta.
Amen. Ndio.
Na katika juma hili tutakwenda ndani kuangalia hii neema ikitembea, ilikutana na wengine njiani, itakutana na wengine juma hili, ilikutana na wengine kwenye maficho, itakutana na wengine iwatoe maficho.
Amen.
Kwa hiyo huyu Mungu yuko bize.
Sawa sawa.
Biblia inasema hajui kulala, hajui kulala, wakati wote anahangaika, anazunguka huku na huku, anamtafuta. Macho yake yako huku na huku, ni kana kwamba yanaangalia yule jambazi anabomoa, neema inatumwa. Yule pale kahaba, neema inatumwa, inaenda kwenye mabaa, inaenda kwenye magesti, inaenda mahali mahali, barabarani, mahali mtu anapokuwa ameketi tu anawazia uovu, Anawaza kwenda kulewa, kufanya mambo ya ovyo. Hii neema inasogea karibu kwa sababu imepata mteja.
Amen.
Kwa hiyo neema inakutafuta.
Amen. Nikushukuru sana mwenyekiti. Pengine niongee maneno machache kwa mtazamaji kabla sijawakaribisha Madam Bahati pamoja na mchungaji Halid Sadik Juma, lakini pia na mchungaji Enoch Sando, huenda kwa maneno ya mwisho mwisho hivi na maswali ya mwisho mwisho. Pengine niongee kidogo sana na mtazamaji. Ikiwa wewe ndio unaingia kabisa kwenye YouTube, utatukuta hapo tukiwa tunaanza ufunguzi wa kipindi hichi. Nipende tu kujulisha kwamba ni juma makini, juma la mahubiri ya uamsho wa neema inayokutafuta. Neema inakutafuta. Na nikujuze tu ya kwamba utatupata mubashara kabisa kuanzia siku ya Jumamosi ambayo ni hivi leo kwa mujibu wa kanisa la Sabato ama kwa mujibu wa neno la Mungu, ni kwamba kesho katika ibada maalum ya hapo saa 4 mpaka saa 6 mchana tutakuwa live kupitia YouTube. Kwa wale ambao hawataweza kuja katika maeneo ya kuabudia kwa sababu ya changamoto ya janga la corona, basi watakwenda YouTube moja kwa moja. Waweza kuandika tu neno Hope Media NGBF, basi utatupata pale mubashara kabisa. Lakini pia unaweza ukatupata mubashara kabisa kupitia Instagram, utaandika neno Adventist NGBF na hapo utatupata vizuri. Lakini pia utatupata katika ukurasa wa Facebook, mahali ambapo wanapaita sura kitabu kwa lugha ya Kiswahili, yani Facebook sura kitabu. Utatupata hapo kwa jina la NGBF Media ama Hope Media NGBF. Kifungua hapo utatupata katika ukurasa. Sasa wengine watakuwa na swali ya kwamba ni saa ngapi mahubiri haya yataanza. Ni kujuze tu ya kwamba yatakuwa yakianza saa 9:30 kwa vipindi maalum sana vya maombi. Maalum sana vya maombi. Huenda kwa wale ambao watakuwa mubashara kabisa vitakuwa vikiendeshwa katika utulivu wa hali ya juu ukizingatia na tahadhari zote za corona. Kutakuwa na kipindi hicho maalum sana kwa ajili ya maombi. Lakini pia tutakuwa tukiwa na vipindi vya uimbaji na kwaya mbalimbali zitakuwa zikiruka mubashara kabisa kutokea hapa katika kanisa la Kahama Central ama wanaliita KCC, Kahama Central Church. Lakini hata hivyo kutakuwa pia na kipindi cha afya kama ambavyo kimekwisha kusemwa ambacho kinaendeshwa na mkurugenzi wa idara ya afya, idara ya kumradhi ya idara ya wana wa kike, ambayo atakuwa akikuletea masomo hayo ambayo amekwisha kutambulisha mapema. Lakini baadaye pia mchungaji Halid Sadik Jumaa atakuwa akikupeleka katika mahusiano ya umma wa Kiislamu pamoja na waumini wa Kristo. Na tukwambie tu ya kwamba yatakuwa kianza saa 10 hapo, saa 9:30 mpaka saa 12:15, basi utakuwa umemaliza. Pengine juma hili ndio wakati wa kununua bando la kutosha. Yaani uhakikishe ya kwamba kile ikifika muda huo unakuwa na bando. Na pengine watu kwenye vikundi mbalimbali, alika mtu, yani mwalike mtu, mwalike ustadhi mmoja wakati anafuturu, unakaa naye, anasikia neno na utakuwa umebarikiwa sana. Pengine neno la mwisho Madam Bahati ni kukaribisha kabla ambapo hatujaahirisha kipindi hichi. Unataka kusemaje? Yani ukiambiwa kwa sentensi, hebu sema kwamba watu watazamie nini? Una neno gani la kuwaambia jioni ya leo ambalo wakiondoka nalo litawafurukuta, litawakereketa kwenye mioyo ili waweze kufuatilia vipindi vyako?
Asante sana mchungaji. Mungu akiwa ndiye muasisi na daktari mkuu, alipomuumba mwanadamu akamfanyia msaidizi na akampatia familia, alihitaji familia hiyo iwe na maisha bora. Na hivyo katika juma hili tutakuwa na masomo mbalimbali ili familia iwe bora. Inahitaji lishe bora, inahitaji tiba, inahitaji upendo, inahitaji kiasi na mengine mengi ambayo sitaweza kuyataja.
Ndio. Ndio. Amina.
Lakini pia kwa sababu alitupatia miche kama chakula chetu na mimea ya kondeni, hicho hicho chakula ambacho tulipewa wiki hii tutajifunza namna ya kukitumia ili kiwe tiba. Uliwahi kusikia makande lishe? Wiki hii utasikia makande haya haya, makande yanakuwa tiba.
Makande haya haya yawe makande lishe.
Tutajifunza namna ya kutengeneza tiba kupitia vyakula vyetu.
Asante.
Tutakutana na chai lishe, lakini juisi lishe ipo pia.
Amina.
Mboga dawa
Sana utashangaa ya kwamba watu walikuwa wakitutania sana kwamba pale kuna penda kande, kumbe kuna kande lishe. Na juma hili utakuwa umejifunza kitu cha maana sana. Pengine Mchungaji Halidi Sadiki, kabla hujasema sentensi ya mwisho, ni kuchokoze kidogo kwamba wewe ndio msimamizi wa idara ya huduma katika jimbo la Ukanda wa Dhahabu, na wewe ndiye ambao umekuja na njozi hii ya kuleta mahubiri haya mubashara kabisa.
Naam. Naam. Ndio.
Nini kilikusukuma ukawa na njozi hii ambayo leo tunataka kuianzisha kama kunaifungua hivi rasmi, lakini huku tukikupongeza na tukimshukuru Mungu kwa ajili ya njozi hiyo? Nini hasa kilikupelekea ukaona ni vizuri kuwa na mikutano ya namna hii?
Ya kwa namna ambavyo majukumu ya idara yangu ya huduma,
Ndio.
jukumu langu kubwa ni kusukuma Injili.
Mm.
Yaani ile Mathayo 28 kwenye idara ya huduma pale ndipo msingi wake upo.
Mm. Mm. Mm.
Na utakubaliana nami ni kwamba nguzo ya kanisa hili ni utume.
Mm.
Na sasa nikakaa nikawaza kwamba corona ipo, lakini pia mikusanyiko imezuiwa kiasi cha kwamba kwa hali ya kawaida ninakuwa na wainjilisti ambao ninawagawa mahali mahali kwenda kusimamia.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa tutafanyaje?
Mm.
Kiukweli kiongozi wa kazi aliwahi kunibananisha kidogo, akasema katikati ya corona unakuja na nini?
Ehe. Sawa.
Basi Mungu ni mwema, tukaja na njozi ya kwamba angalau tuwe na wiki ya kuwalisha watu pale walipo.
Wow. Mhm.
Lakini pia nakumbuka nilikuja kwako kiongozi wa mawasiliano na tukaliweka vizuri, ukasema nitapata kibali na hivi ndivyo ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo njozi ni utume na tuwafikie watu kupitia social media kwa sababu ina nguvu, na ndicho hasa kilichotusukuma kufanya jambo hili.
Sasa neno moja kwa mtazamaji ambaye anakutazama ili asiweze kukosa kipindi ambacho Mungu amekupatia katika juma hili la tarehe 23 mpaka tarehe ya 30.
Jambo ninalotaka kuambia ni kwamba usipende kubishana juu ya mambo ya dini.
Mm.
Kikubwa unapaswa kupata elimu namna ya kuzungumza habari za dini, hasa dini hizi tunaziita Abrahamic religions.
Mhm. Mm.
Ni dini ambazo zimejengwa kwa msingi wake kutoka kwa Ibrahim radhiallahu anhu.
Mhm.
Waarabu wanasema yani rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwe juu yako.
Mhm.
Kwa hiyo huyu Ibrahim dini zake hizi sasa utakubaliana na mimi kwamba kuna Wayahudi, kuna Wakristo pamoja na Waislamu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unapowaweka katika chungu kimoja, basi hapo tupike, tupakue, tule.
Mm. Mm.
Naam.
Asante sana, ninakushukuru sana. Pengine labda kwa upendeleo kabisa, kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu ambapo wewe unasema ni kiungo katika mahusiano, unawaambia nini umma wa Kiislamu katika mwezi huu wa Ramadhani ambao unaelekea mwishoni kabisa?
Naam.
Unasemaje kwao ambao wanakusikiliza na kutazama jioni ya leo?
Ya moja ni unapozungumza Ramadhani unazungumza katika nguzo kubwa sana ya Uislamu.
Mm.
Ina mkazo mkubwa sana.
Mm.
Tuseme ni faradhi, ni jambo lenye ulazima, isipokuwa tu kwa watu wenye ugonjwa ama wanawake wanaonyonyesha, lakini jambo lenye mkazo sana.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo moja, niwapongeze sana Waislamu kwa kumaliza Ramadhani, maana imekaribia kuisha.
Sawa.
Lakini baada ya hapo tuna sita Shawari.
Mm.
Katika ukitoka mwezi wa Ramadhani unaingia mwezi Shawari.
Mm.
Kwa hiyo kuna sita pale, sita Shawari.
Mm. Mm.
Ukimaliza hizo basi Mtume anasema wewe sawa sawa umefunga mwaka mzima.
Eh.
Yani unafunga 30 na sita.
Mm.
Unamaliza 30 kisha unaingia sita Shawari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niwatie moyo wamalizie zile sita.
Sawa.
Wasiishie hapa. Na sisi wakitukaribisha basi tutakurubia kuja kula Idi.
Sawa.
Naam, na tuwatakie kheri na amani. Kama amani mliokuwa nayo mwezi huu basi muiendeleze, na sisi tuko pamoja nanyi.
Asante sana, nikushukuru Mchungaji Halidi. Pengine nikugeukie Mchungaji Sando, neno la mwisho kwa watu ambao wanatarajia hii neema inayowatafuta iwapate. Unataka kuambia nini tunapofunga funga kipindi chetu cha jioni ya leo? Karibu mchungaji.
Asante sana. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, katika mianzo ya juma hili la NEEMA INAYOKUTAFUTA, nina habari njema kwako.
Amen.
Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 inatuambia habari za Nuhu.
Sawa.
Kipindi hicho waliishi watu kabla ya gharika, lakini ikafika mahali ambapo waliingia katika maisha ya dhambi Kiasi ambacho Mungu alitamka kwamba nimegairi, sitaki kumwona mwanadamu tena.
Mm.
Na Mungu akaazimu kabisa kumuondosha katika uso wa nchi. Lakini Mungu ni mwenye rehema.
Amen.
Mungu akaamua kutenda jambo miongoni mwa watu katika kipindi kile. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Neema ikampata.
Neema ikampata Nuhu. Na kwa kupata neema hii, Nuhu akanyenyekea, akaikubali. Nuhu akapewa jukumu la kutengeneza safina. Lakini wakati anatengeneza safina, Mungu akampa jukumu la kuhubiri Injili, la kuwatangazia watu, jamani, neema imefunuliwa. Hii safina ni kwa ajili yenu. Yule atakayekubali aje, akiingia humu atakuwa salama, maana baada ya muda dunia hii itaharibiwa. Kwa hivyo neema katika harakati za kumtafuta mwanadamu, Nuhu akahubiri kwa kusukumwa na Mungu kwa miaka 120.
Amen.
Utashangaa leo tunafanya mahubiri kwa wiki moja.
Yeah.
Utashangaa leo tunafanya mahubiri kwa wiki tatu, mwezi mmoja. Tunahubiri, lakini Nuhu alihubiri miaka 120. Lakini nimwambie mpenzi msikilizaji na mtazamaji kwamba neema pamoja na harakati za kumtafuta mtu fulani ina ukomo.
Sawa sawa.
Ilifika mahali ikakoma. Baada ya miaka 120 Nuhu alipotoa wito, unajua nani aliongoka? Mke wake, watoto wake watatu wa kiume na wake zao. Kwa hiyo katika ile safina walipona wanane tu.
Sawa sawa.
Lakini kitu cha kushangaza, wanadamu wote walibaki kucheka. Tena wengine walimsaidia Nuhu kubeba magogo kutoka porini. Walimsaidia Nuhu kuinua magogo, kuyapanga, kutengeneza ile safina. Lakini waliikataa neema. Ila tu kinachoniumiza, Mungu alimelekeza Nuhu kuita wanyama, wanyama wakaitikia. Ila mwanadamu mwenye akili timamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu akaikataa neema. Hilo ni jambo gumu sana. Na ni wito wangu kwamba katika juma hili tufungue mioyo yetu ili neema inapopita kututafuta tuitikie, tupate kuokolewa.
Amen.
Na unajua, labda nisome tu shairi moja hapa, Pastor Mbwambo, ambalo litambariki sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki katika Mianzo.
Ndio. Naam. Sawa sawa.
Shairi linasema neema inakutafuta.
Ndio.
Baba, mwana, baba, mama nawe neema inakutafuta. Mzee nawe kijana, acha kujenga ukuta. Usiku pia mchana, neema inakutafuta. Neema ya Yesu Bwana bado inakutafuta. Pale unapochunwa, kusukuma na kuvuta, shida zinapokubana na kukupigisha kwata, leo juzi pia jana, misiba ikikupata, neema ya Yesu Bwana bado inakutafuta. Pale unapopambana, shetani akikuburuta, kwa ugonjwa wa korona, hofu ikikukamata, neema ni tamu sana, machozi itakufuta. Neema ya Yesu Bwana bado inakutafuta. Hivyo acha afya inapozorota, Mungu kaweka bayana, hata kama umegota, kwake
Nimependa sana shairi hilo, ni kama limenikumbusha mbali sana wakati ambapo nilikuwa nikiimba mashairi. Acha niimbe beti moja sasa, maana wewe umelisema, mimi niimbe angalau lisikike kwa mpendwa mtazamaji wa Hope Media NGBF.
Imba. Karibu.
Hivyo acha kubishana, afya inapozorota, Mungu kaweka bayana, hata kama umegota, kwake mambo yatafana, kwa nguvu za Goligota, neema ya Bwana Yesu bado inakutafuta.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Jambo zito sana hili.
Amen, amen, amen.
Niseme tu ya kwamba ni mikutano ambayo hujawahi kuitazama, hujawahi kuisikia, pengine hujawahi kuiona. Na mimi tu nasema ya kwamba kama ambavyo nimeshtushwa sana na jambo hilo, kama wanyama walikubali neema, wanadamu wakaikataa neema, niseme tu ya kwamba kwa kweli hilo ni jambo ambalo niombe Mwenyezi Mungu atuepushe nalo. Atuepushe nalo. Kama wanyama, yani ng'ombe akubali neema, mwanadamu mwenye akili akatae neema. Mimi namuomba Mungu neema inapomtafuta mwanadamu, mimi nipatikane mchungaji. Kabisa, mimi nipatikane. Wakati tunapofunga vipindi vyetu hivi jioni ya leo, niseme tu kwamba nikukumbushe ya kwamba tutakuwa live kuanzia kesho katika ibada ya kanisa la Sabato hapa Kahama KCC, lakini pia tutakuwa mubashara kabisa kila siku kuanzia siku ya Jumamosi hiyo kuanzia saa 9:30 mpaka saa 12:15 tutakuwa hewani, lakini pia tutakuwa hewani kupitia hiyo YouTube. Wewe utafungua tu YouTube, andika Hope Media NGBF, andika Hope Media NGBF. Ukifungua tu YouTube utakutana na neno pale limeandikwa Kiingereza subscribe. Hapo kwenye hilo neno bonyeza, bonyeza, narudia tena, bonyeza kwenye kitufe cha subscribe, na ndipo ambapo utakuwa ukipata matangazo yetu kila wakati yatakapokuwa yakirushwa. Lakini pia ikiwa unafuatilia Instagram, basi unaweza ukatumia neno Adventist NGBF. Lakini pia ikiwa unafuatilia kupitia ukurasa wa Facebook, utaandika Hope Media NGBF. Karibu ukutane na neema inayokutafuta. Katika hitimisho hili kwa ombi la kufunga, nimwalike Mchungaji Enoch Sando basi atupatie ombi la kufunga na kisha tutakuwa tukifunga. Pengine kabla ya kuomba nishukuru crew yote ya Hope Media NGBF kwa kusababisha sisi tuwepo hewani. Nishukuru wale ambao wako nyuma ya kamera, bila kumsahau Bwana Juma, bila kumsahau Muyengi, bila kumsahau Faza Bulengera na wengine wengi ambao wako katika nyanja mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaonekana mubashara kabisa. Kumbuka ulikuwa nami Mchungaji Joshua Mbwambo kama mwandalizi wa kipindi, mkurugenzi wa mawasiliano NGBF, lakini ulikuwa naye Mchungaji Enoch Sando, mwenyekiti wa jimbo NGBF, lakini pia ulikuwa naye Mrs. Bahati Kaitira, mkurugenzi wa idara ya wana wa kike NGBF, lakini ulikuwa naye Mchungaji Halid Sadik Jumaa, mkurugenzi wa huduma katika jimbo hili la NGF. Kwa pamoja ni kama vile tuwaambie kwaherini, karibuni katika juma hili maalum kabisa. Mchungaji Sando, karibu kwa ajili ya ombi.
Basi tufumbe macho yetu tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu sana, Mungu wa neema, tunakushukuru sana katika mianzo ya safari ya juma hili maalum la uamsho, juma la neema inakutafuta. Tunakushukuru sana Mungu kwa sababu umekusudia kutenda neema kwa watu wako kila mahali, mahali popote watu wako watakapokuwa wakipokea matangazo haya, vipindi hivi, mahubiri haya kwa njia ya mitandao. Hebu Mungu takasa hiyo mitandao, peleka neema ndani ya hiyo mitandao. Kila anayefungua akutane na neema. Na Mungu, watu wako wakabarikiwe. Juma hili liwe juma la watu kufunguliwa. Juma hili liwe juma la watu kubarikiwa. Juma hili liwe juma la watu kupona. Juma hili liwe juma la watu kujenga mahusiano. Juma ambalo litawaweka watu huru. Hata katika mianzo ya masaa haya matakatifu ya Sabato, ni ombi langu ya kwamba utaendelea kunyesha baraka zako Na Mungu, katika masaa yote haya matakatifu utaendelea kutusikizisha sauti yako. Baraka zile ulizozikusudia kwa ajili yetu zikamfike kila mmoja. Kutana na mpenzi ambaye amekuwa akisikiliza na kutazama kipindi hiki hapo alipo, baraka zimfikie.
Amen.
Na ikiwa kuna yeyote ambaye katika kusikia huku ni mgonjwa, nguvu zako zinazoponya katika sabato hii zikamfikie. Tunakushukuru sana katika mianzo hii, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Kipindi hiki hakina la ziada, tukuache kidogo. Hapo kesho katika ibada tutakuwa pamoja nawe, na pengine tunasema tunakutakia sabato njema, mapumziko mema. Asanteni.